Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tumefanya mazungumzo na Hassan Bumbuli, huyu ni afisa habari wa Yanga, kuhusiana na suala zima la mchezaji Mukoko Tonombe ambaye ilisemekana huenda akatua TP-Mazembe. Taarifa hizi zikoje? Lakini pia Bumbuli atafahamisha kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa ni wagonjwa, maendeleo yao yakoje. Kuna Abdallah Shaib Ninja, Kibwana Shomari, lakini pia Yacouba Songne.
Ya, ni kweli nilizungumza vile kwa sababu ndo dili ilivyokuwa, lakini kimsingi mchezaji mwenyewe hakuwa amekubaliana na ofa ambayo ya kutaka kuondoka Yanga, lakini sisi kama Young Africans na kila kitu tulikuwa tumekwisha kifanya kama klabu kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaondoka, anajiunga na klabu yake mpya, sababu bado alikuwa na mkataba na Yanga, mkataba wa miezi 6. Yeye ameona abaki amalize mkataba wake na hakuwa na furaha ya kwenda TP-Mazembe. Kwa hiyo tumeheshimu maamuzi yake. Dirisha limefungwa la usajili, tumemrejesha kikosini, tumekuja kujiunga na wenzie kwa sababu nafasi bado zipo na ataendelea kuitumikia Yanga mpaka mkataba wake utakapokwisha, na kama kuna mengine basi tutaendelea nayo. Sisi tulikuwa tumeruhusu kila kitu kiendelee, lakini kama mchezaji hajaridhia kwenda na vitu vingine naona hakusafiri kwenda kukamilisha vile vitu vya mwishoni ili aweze kuwa na sisi tuweze kumtransfer kwenye TMS. Kwa hiyo ndio maana unaona bado yupo Yanga, maana yake ataendelea kuitumikia Yanga. Kama kungekuwa kuna dharura yoyote ambayo ingefanya asiwepo Yanga, maana yake tusingemuita kwenye kikosi, kwa sababu bado anaendelea kusomeka kuwa mchezaji wa Yanga na mkataba ulikuwepo, basi ataendelea kuitumikia Yanga. Ndio maana tumemwambia basi njoo uongeze nguvu kwenye kikosi cha Yanga, na amekuja jana usiku, ameungana na wenzake na leo yupo pamoja na wenzake kwenye session zinazoendelezwa na mwalimu Professor Nabi. Wachezaji wetu waliokwenda Tunisia wanaendelea vizuri, upasuaji umefanyika vizuri kama tulivyotoa taarifa na wanaendelea vizuri sana. Tunadhani kama wiki ijayo wanaweza wakarejea, wiki hii wanaweza wakarejea nchini baada ya kuwa zoezi limekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Yakuba yeye alienda kufanya check up tu ya kuona maendeleo yake na vitu kama hivyo, na ripoti inaonyesha kwamba anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo katika ule muda ambao tulikuwa tumepangiwa, yawezekana ndani ya muda huo huo akarejea kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia Young Africans. Na hawa wengine wamefanyia upasuaji umeendelea vizuri. Tunataraji kwamba watakaporejea tutaendelea kuangalia katika kipindi kile ambacho tumeambiwa tuwaangalie, na watakapokuwa wamepona basi tutakuwa tukitoa progress ya nini kinaendelea mpaka watakapopona na watakaporejea kuitumikia klabu yao.
Hao ni wananchi tumewasikia, tumemsikia kwa uzuri kabisa Hassan Bumbuli. George Ambangile, tukija kwako kupata kile ambacho Bumbuli amekizungumza. Hatimaye Mukoko Tonombe amerejea kunako viunga vya Jangwani baada ya dirisha hili la usajili mambo kwenda kombo, lakini lengo zaidi mchezaji alikuwa anapaswa kujiunga na TP-Mazembe
Ya, kama amerejea kikosini ni amesharejea kikosini, sio kama tena. Ni faida kwa Yanga.
kabisa.
Unaongeza zaidi wachezaji na nafikiri bado saizi wanashindana katika mashindano mawili. Kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, lakini pia na Premier League.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji wachezaji na kuna muda ambapo unahitaji kufanya rotation. Kuwa na Mukoko ambaye msimu uliopita alikuwa mchezaji bora wa Yanga, kwa kuwa naye pia kwenye benchi ni faida, lakini pia uwanja wa mazoezi kuna kitu ambacho anaongeza hasa kwenye ushindani. Kama atakuwa anaidai jezi, anaitaka jezi ya mmoja wapo pale katika wale viungo wawili, maana yake itabidi afight, aoneshe amshawishi Nabi, ama unless kuna siku ambayo Nabi ataamua kwamba okay, leo naweza nikaenda na approach nyingine tofauti ambayo itajumuisha viungo wengine wote pale, labda kuwa nisiwe na wingers. Inawezekana pia akawa moja wapo ya wachezaji kwenye kikosi, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi wanavyocheza na viungo wawili wa chini, kiungo mshambuliaji mmoja na mawinga wawili, wide players, wachezaji wa pembeni na striker mmoja, nafasi pekee ya Mukoko ambayo iko pale ni kwenye midfield wale viungo wawili. Na msimu uliopita kipindi cha Nabi alikuwa anacheza pale na Zawadi Mauya. Sasa hivi anacheza Aucho na Bangala. Kwa hiyo ile ndio nafasi ambayo yeye kwake anayo. Siamini kama Mukoko anaweza akacheza vizuri kwenye nyuma ya mshambuliaji. Siamini kama profile yake ina fit kucheza nyuma ya mshambuliaji. Siamini kama profile yake ina fit kucheza pembeni kwa Moloko ama kwa Saido ama kucheza namba 9. I don't know, labda maybe center back kwa sababu ni tough, quick, mzuri hewani, maybe I don't know, lakini siamini kama atakuwa comfortable. Kwa ni sehemu ile, vinginevyo labda itokee Nabi abadilishe mfumo kwa ajili ya mechi fulani, labda kuna mechi anataka kubadilisha mfumo, labda ikawa labda 442 diamond fulani hivi, shape fulani ya diamond, kwamba Bangala akasit kwenye midfield mbele ya mabeki wawili, mbele ya Bangala kue mbele yake, lakini kushoto na kulia Aucho na Mukoko, Fei, alafu na washambuliaji wawili mbele. Inawezekana. Kwa hiyo hapa anaweza labda akawa amedrop wale wawili wide player wawili wa pembeni, Saido pamoja na Moloko, kama atahitaji kutumia mfumo huo kwa washambuliaji wawili mbele, twin striker, inawezekana wakawa pacha ama wakawa split, yani wanakuwa wanatawanyika. Kwa hiyo inawezekana akamtumia labda Mayele pamoja na Makambo, nyuma yake labda Fei, nyuma ya Fei ndo hivyo Mukoko na Aucho, nyuma Mukoko na Aucho ni Bangala. Kwa hiyo inawezekana shape kama hiyo akampanga apate nafasi awe uwanjani. Vinginevyo baada ya hapo naangalia inatakiwa awe katika ubora wa hali ya juu sana kumtoa mmoja wapo, kwa sababu shida ni wale wawili, sio tu kwa sababu wanacheza vizuri, tayari ni kama wameshatengeneza partnership.
Na
Kwa kama sasa hivi wanaelewana kwamba mimi nikifanya hivi Aucho atafanya hivi, Bangala akifanya hivi huyu atafanya hivi. Ni kama wenyewe msimu uliopita Mukoko na Zawadi ni tayari walitengeneza ile partnership kwamba okay, Zawadi akienda mimi Mukoko nabaki, Mukoko akienda okay, mimi Zawadi inabidi nibaki. Okay, sasa hivi Diki pamoja na Bakari wametuita, inabidi tuwe mbele yao tuwasaidie, tu defend vizuri sana. Kwa hiyo itategemea nini ambacho atakihitaji, unless labda beki mmoja aumie, Bangala arudi kwenye defense, Afia aende kwenye midfield kama ilivyotokea kwa Zawadi kipindi ambacho Bangala anarudi kwenye defense, Zawadi alikuwa anacheza na Aucho kwenye midfield, ama katika mechi ambazo Aucho alipumzishwa akawa anacheza yeye. Kwa hiyo ni vizuri pia kuwa na kikosi ambacho katika nafasi moja kuna wachezaji si chini ya wawili wenye uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo inamfanya hata mchezaji ni kwamba anaona hapa nisipocheza vizuri kuna mtu anaweza akaingia akafanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaweza wakaiangalia Yanga kwenye mechi wakaona wanacheza tough. Nafikiri sasa hivi ukienda uwanja wa mazoezi ndio unaweza ukashuhudia vitu vingine, kwa sababu ni kama vile wachezaji ni kwamba oya, hiyo jezi yako mimi nahitaji. Ni kama sasa hivi amekuja Baka, atakuwa labda amwambia Diki na Mwamnyeto, jamani mimi hiyo jezi naitaka na mimi nataka kucheza. Sasa hivi tunaona Kibwana yuko ni majeruhi. Kwa hiyo sasa hivi Yasini pamoja na Bryson, mwanangu umecheza mechi iliyopita na Coast, na mimi kuna mechi naitaka hapa. Kwa hiyo unaona uwanja wa mazoezi panavyokuwa, yani ni kama vile Mshery sasa hivi anaona bana yule Diarra akirudi sasa inakuwaje? Akirudi nitamwambia bwana Diarra mimi jezi naitaka. Kwa sasa hivi atakuwa na perform kiasi kwamba hata labda imfikirishe Nabi, sasa ana perform vizuri, anapata clean sheet, anafanya saves nzuri, kwa nini mweke labda bench? Kwa sasa hivi inafika kipindi wachezaji wanawania, Yakuba akipona anaona kabla sijaumia Saido alikuwa anakula mkeka tu, sasa hivi anacheza.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikipona sasa itakuwaje? Morocco naye namba zake ni nzuri kwa mchezaji ambaye pembeni, nafikiri magoli 4 assist 2. Kwa hiyo naye atamwangalia Faridi, labda mechi iliyopita akacheza kama dakika 10 15 ana assist. Kwa hiyo naye Faridi atakwambia, mwambia Morocco mechi iliyopita ukucheza vizuri hivi, kuna kamlango umenifungulia. Kwa na mimi naitaka jezi yako hiyo ya pembeni. Kwa ghafla sasa hivi wachezaji wanakuwa wana compete katika zile nafasi. Ni kama vile Makambo atakuwa anamwambia Mayele, nimecheza Mapinduzi, nimefunga mimi magoli kama mawili sijui matatu.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mawili nafikiri.
Mawili.
Kwa hiyo atakuwa anamwambia bro, na mimi nikipewa nafasi nafunga. Mechi ya FA na EF nilipiga hat-trick. Kwa hiyo ukiumia tu mimi nitataka kuitumia nafasi. Kwa hiyo inakuwa inamsaidia kocha sasa hivi Nabi hatakuwa ni mpaka mishipa inamtoka ya shingo. Hivi nilikwambia fanya hivi ufanye, oya wewe ingia cheza hapa. Nenda kafanya anachokihitaji. Kwa hiyo automatically viwango vya wachezaji vinakuwa juu bila wewe kocha kutumia nguvu, kwa sababu kila mchezaji, wachezaji poa wanapenda kusifiwa.
Yeah, ni kweli.
Hakuna mchezaji ambaye anatoka uwanjani kacheza vizuri anaiangalia simu yake, okay, Instagram wanasema nini.
Yeah.
Kwa hiyo ili nisifiwe ni lazima nicheze, na nikicheza lazima ni perform.
Wanasemaje huku? Ndio.
Kwa hiyo automatically kila mtu anadai jezi ya mwenzake, mimi naitaka hiyo jezi, mimi naitaka na mimi naitaka.
Sawa sawa, maelezo mazuri na pia hata yale maswali yangu ya msingi umeyajibu vizuri, kwa sababu swali la msingi lilikuwa ni kwamba pengine Mukoko, wale ambao wanaanza katika eneo la kiungo, Ni bora zaidi yake ama ni mwalimu tu ameamua kuwaamini wale ambao anawaanzisha kwa maana ya Aucho pamoja na Bangala? Lakini kwa maelezo yako nadhani amejitosheleza kwa uzuri zaidi.
Yeah, lakini pia ni sifa pia tofauti.
Ndio.
Mi bado naamini Mukoko ni sio namba 6. Naamini Mukoko kwangu mimi ni a box to box midfielder. Kama unaanza build up kuanzia nyuma, siamini Mukoko ni mchezaji sahihi awe mbele ya mabeki wale wawili, yani ahusiki kwenye build up, kwa sababu naamini kwenye kuwa comfortable na mpira mguuni kwake bado kama haijawa polished vizuri, yani kama yuko sana comfortable na mpira mguuni.
Okay.
Ndio maana naamini akicheza kama box to box, kwamba unafungua ile kamba, unamwacha huru kwamba tukienda juu nenda, hatuna mpira, unaweza ukapress kuanzia juu, press. Ukishindwa kupress kuanzia juu, rudi nyuma kuzuia, kwa sababu namwangalia Mukoko ana tanki, ana engine. Kati ya wale wawili Bangala na Aucho, hakuna anayemweza Mukoko kwa engine. Mukoko ana engine ya hali ya juu sana, energy kweli. Umwambie dakika ya kwanza mpaka ya 90 acheze kwa energy ile ile, uwezo huo anao. Anaweza kwenda mbele kufunga, anaweza akadefend. Lakini ukimweka as a holding midfielder kwamba sasa tunaanza mashambulizi tuanzishie wewe, siamini kama ni mchezaji sahihi kwa kufanya vile. Unaweza ukampress ule mpira yani ukampokonya kirahisi, tofautisha labda na Aucho na Bangala. Kwa kama unampa ile role ya kusema tunaanza mashambulizi, ondoka huku, nenda juu, sogea, anaweza akafanya hivyo, au kuwa tu pale pale katikati ya uwanja kwamba tukipoteza mpira unaenda kung'ata pale pale kupress, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye kwa sababu engine yake kubwa na ana energy, unaweza ukawa unamtuma nenda ka press, kafanya hivi, tumeupata ma fullback wanaenda juu, sogea na wewe pale kwenye penalty, msaidie Fei, msaidie Mayele, nenda kwenye penalty box, piga kichwa au malizia second ball. Tumeupoteza ule mpira, unaweza ukapress kuanzia hapo juu, kumsaidia Fei, kumsaidia Morocco, kumsaidia nani, unaweza ukapress hapo. Ile press yetu ikishindikana, watu wakapita, unaweza ukarudi nyuma kumsaidia labda Bangala kwenye midfield. Yes, rudi nyuma, zuia. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye siamini kama watakiwa umpige pini sehemu, stay there, kaa pale, fanya kitu fulani.
Naam.
Ni mtu ambaye mwachie tu atembee.
Sasa.